Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona familia ya Diamond furaha kama yote.
Ni hatari.
Kumbe huyu mtoto bwana, kidogo kwa namna moja nyingine watu walikuwa wanasema oh, mtoto bwana amekuja hata nyumba haijachangamka kama ilivyokuwa imechangamka mwanzoni.
Oh, mwanzoni
Hao ni maana yake timu zali hao.
timzali ya wanakuwa wanaongea kujidefense kwamba wao ndo walichangamsha nyumba na sio mama NJ.
Kutafuta kasoro.
Mama NJ amekuja pamepoa.
Lakini sema tuwe tutoto tuwili tuwe tunafujo sana.
Ya wale wakina Tifa.
Na kwa lazima tukatae tukubali tofauti ipo.
Hiyo tofauti. La kabisa. Kwa uwezo yani walivyokuwa, alafu wale ni wakubwa unajua. Alafu waliongezeka na watoto wengine tena, akaja huyu hapo mtoto Taraji, wakaja wengine tulioona wako pale wanaogelea. Kwa hiyo manake wale ni wakubwa wanaogelea kelele kama zote, sasa aka ni kadogo yani kwa waweze kulinganisha na kina Tifa.
Yaani aka kelele yake ni kulia.
Labda wewe ni kupiga kelele, labda umemzingua anapiga makelele anaanza kulia. Sasa hivi naona wakina Uncle Shamte na Mama Dangote ndio wanaonekana wanakaa naye sana muda mwingi.
Ya. Si nali si baba marutiruti, mama pia, kwa bibi na babu ndo kazi yao ile.
Au kwa sababu mama maarufu tu nini? Baba na mama pia. Okay. Sasa hivi ni kumlea.
Hii ndio kazi yao sasa kwani
Kumbe ni hatari.
yani bibi na babu nyie mkiamka ni kuja hapa nyumbani.
Kwa ikija ndio sasa wanaanza gani sisi hamshatufanya sisi tulee mtoto eti kisa eti ni mjukuu wetu, anaamka asubuhi anaenda kwenye mziki. Unacheza ndugu yangu. Mwana hapa moto sana hapo ndugu yangu. Cheza na uoni wapo kwenye ndinga nini wanakuwa wapo wanakula kitaa.
Amna si Jocelyn sana kuwepo. Wanakula kitaa alafu mtoto yuko nyumbani na bibi.
Wanakula yupo nyumbani na bibi. Yaani sisi, alafu unajua kibaya zaidi sijui ndo unajua ile kwamba sasa mama sisi tunaondoka, mtakani NJ. Hivi unaona hiyo inakuja? Unaona hivi ile una utata inaita ukakasi fulani hivi kama umelamba ndimu. Yaani mate yanakimbizana hivi kwamba wameweza kuoga ni nini, wameshajipamba kule ni unafunga kimkoba chako unasema sasa mama kaeni na mtoto sisi ngoja twende. Yaani unashangaa tu unamwambia kwa haya, pamoja hapo. Lakini hao wase wana kwa sababu ni mtoto mkaka wanampenda, huenda wao pia wanafurahi kuwa naye.
Wao labda ndo wanamruhusu.
Wanamwambia mama nenda tu.
Nendeni tu, nendeni, sisi unaenda kushoto sijui na nandi.
Sasa mtoto si atasumbua.
Sasa mtoto atasu. Amna, nendeni.
Sema anakutestia uone kwamba utamwacha, utakubali haraka haraka.
Kumbe sometimes anakutestia.
Kama mama atasumbua tu, mimi ngoja tu niende naye. Sasa utamweka wapi mama? Acha tu. Mkishamkomalia sana wakati unaotaka umbebe, yani kutaka uwashinde. Ama mama afu kunatoka mlangoni umekabeba katoka sema mama acha tumrudishe. Yani unamsema nenda kana bibi yako, lakini mama si atasumbua mama. Kumbe naye moyo unataka tu umwache yani.
Bwana, hebu tuangalie hapo video.
Mpe. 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 Have it.
Sasa hapo unamwacha atagongwa na mlango.
Mtoe mlangoni, mtoe mlangoni. Mtoe mlangoni.
Ndio.
Hapo mpakate.
Eti. Ukisikia kujizaa ndio mpaka kusukutua meno. Ulimi nje sasa kazi.
Kama ambavyo tumeangalia, unaona kabisa kwamba mle ndani kuna Uncle Shamte, Mama Dangote, Taraji na katoto.
Mama Dangote na Taraji NJ. Kwa ndo wapo hapo na mtoto anapiga kelele yani anasusa.
Basi huyu mtoto inaonekana mamake hajamnyonyesha sana.
Kwa nini?
Yaani ile yani hajanyonya. Unajua kuna sisi ambao tumekulia kijijini.
Unanyonya
Aya, ni masaa yote.
hawa kijijini ndo aga wanyonyi ndugu yangu.
Mtoto utalia mpaka koo linakauka, mama yuko busy anapiga jembe. Yaani sisi ambao tume maisha hayo, mtoto mama bana wewe lia tu, mwisho utanyamaza mwenyewe.
Kwanza hapo unakuta hana maziwa, kazi ngumu, hamna.
Kaa anafanya kazi, anakula.
Alafu anaenda kula ugali na mrenda.
Alafu unaambiwa kwa sababu utakuwa kuna vyakula vya ukila kidogo maziwa yanatengenezwa kwa wingi. Sasa unakuta kunachezea tu mihogo, viazi vya kuchemsha nini. Yaani ndio maisha yako mara nyingi nini. Unajikuta sasa mtoto maziwa hayapo, hata kinyonyesha hamna maziwa, mtoto anyonyi, amesha anaamua tukata tamaa, yanapita anaanza kucheza na ugali na mlenda akiwa bado mdogo, mtoto wa kawaida. Sisi ndio maisha yetu ambayo tumekuwa sisi tunaongea sasa hivi hapo, tumeshakuwa majamaa, ndio tu afya zipo vizuri sana. Mtoto anaanza kula ugali na mlenda akiwa na miezi 9.
Tunaongea sisi tumesha kuwa majamaa.
Sasa hivi unaona tumeshakuwa sasa hivi fresh nini, ndio maisha ambayo tumeishi, yani asilimia kubwa ya binadamu tumetokea kule. Labda sio, labda wazungu wenyewe, labda wenyewe kidogo maisha fresh. Mimi naona wazungu wenyewe wanasema maisha tofauti wale yani. Fresh bana. One day tutakuwa wazungu. Na sisi tutaenda kule Ulaya, itakuja huku Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa NJ amekuwa naye kama unavyosema, naona naye amekuwa kishikaji kama kina Nillan.
Sababu nani mama yuko busy na muziki.
Yuko busy na mziki, yuko studio, aweza kaenda studio kule akawa akaenda naye mtoto.
Sasa sema kipindi cha mwanzo alikuwa anaenda naye.
Alikuwa bado kipindi bado kidogo.
Kipindi yuko kwa Mondi pale, tulikuwa tunamuona anaenda naye, lakini alipoenda tu Kenya, tulikuwa tunamuona studio yuko peke yake na nini, anabaki mtoto na Jocelyn.
Anabaki pale nyumbani na mdada yule.
Na hata huku pia tunaona hata mizunguko zake. Mara nyingi anakuwa hana mtoto.
Okay.
Alafu katoto kameshakuwa, kameshaachishwa.
Asili kidogo mwaka moja na miezi hizo 4 sijui. Asili ni mkubwa mkubwa sana.
Ameshaachishwa tayari. Piga maziwa ya ng'ombe tu wa kienyeji.
Cheza hata na maziwa ya kondoo nini fresh, mtoto anakuwa afya hivi, shavu hilo. Mtoto wa moto.
Kuna sehemu wanakunywa maziwa ya mbuzi.
Ya, sehemu nyingi sana, ila sio mbuzi hao, mbuzi wa kisasa wale.
Oh.
Acha mbuzi hao kwetu. Mbuzi wanatoka, si unajua mbuzi wa kisasa wanatoka mbuzi wa kizungu. Mbuzi wa kizungu. Kama kuna mbuzi wa kizungu, mbuzi wa
Kwa hawa kienyeji hunywi.
weza utaanzaje ndugu yangu hayo sasa? Yaani kwanza, yani sio unaanza. Yaani kwanza yani ya poje hapo. Hata yale tu ya ng'ombe.
Ulishatestia?
Yale ya mbuzi wa kisasa nishakunywa bila kujua, lakini ningejua nisingekunywa. Ni fresh, ni kunywa tu fresh, lakini baadaye kuja akasema hivi huko hakunaga maziwa ya ng'ombe, haya ni ya mbuzi.
Lakini uko fresh.
Si kweli kipindi nikauliza naye nikabidi nirudi ni
Yaani mimi nataka mbuzi wa kienyeji.
kienyeji sije kunywa. Yale sasa yale ndugu yangu kweli inakuwaje kwanza yani?
Lakini sina wanakamua. Masai kule wanakamuaga yale.
Unajikuta unakaa
Ukikamua yale ukamnywesha mtoto, unakuwa na afya.
sasa ni dawa sijui dawa si ya wachawi yani. Wangu utakunywaje maziwa ya mbuzi yani?
Kwa hiyo lazima ni dawa chai.
Dawa yani ile inaweza kamisha ukitumia ukichanganya maziwa ya mbuzi na maji unatengeneza ziwa hapo hapo kwako, yani ziwa samaki nini wa kutosha. Unataka kujaribu? Kama tunakamua mbuzi utakamatwa ndugu yangu ukionekana. Ukiona unakamua mbuzi afu unasema alafu ni huyu kamua mbuzi huyu. Kwa makini sana ndugu yangu. Waepuke wanyama hao wadogo wadogo hao. Kamua ng'ombe, ngamia, twiga ukiwapata fresh. Kwa hiyo ni J, NJ na Nillan.
Alibata nani? NJ?
NJ na Nillan manake ni sawa na kwa sababu Zari anasema kwamba yule mtoto alikuwa kibishi. Hakunyonya sana, alafu hata malezi hakupewa yale, mama si kukuwa na yupo naye karibu kwa sababu alikuwa bado anakapenda ka Tiffah.
Ya hivi vile Katifa.
Kwa hiyo hapa NJ anakuwa kwa sababu mama yake anapenda muziki.
Muziki kuliko mtoto hata.
Mtoto anakuja ni wa ziada tu, anakuta baadaye tena kwa mwanangu si upo, acha nini kwanza kwenye kazi.
Tafuta hela kwanza.
Mwanangu bila kufanya kazi utakula basi, hata maziwa utayapata mwanangu, inabidi nivumilie. Tiffah anaingia kazini, anapiga show zake kule, anarudi, ameshachoka, hata mtoto hataki kumsikiliza tena. Yaani mtoto inafika ni kwa anapu.
Kufika na kulala kabisa. Ameimba koo mpaka limechemka.
Maisha ya changamoto. Hakuna maisha mseleleko duniani hapa. Hakuna maisha. Kwa hiyo usimuone hata Diamond hapo siku na anakuja na posti picha si video yupo anaweka mabegi ya pesa benki. Wakasema haya jamaa kateseka kuipata ile pesa, akapiga show za hatari. Unaona pia jukwani Yope mpaka kiuno kinakuwa kinazuka chenyewe tu. Yope imekubali. Alafu mwisho wa siku akija kabisa anasema da sasa nashukia show ilikuwa ni hatari sana hii. Kwa mnahisi muona sasa nimechoka hatari.
Choka hatari.
Mtu analala yuko yeye anapumua kama anakata moto. Ndio hivyo, hakuna kitu chepesi katika maisha haya.
Kweli.
Kwa wote, kwa kila sehemu ulipo wewe, pambana kwa nguvu yote ili uweze kufanikisha kila kitu unachokitaka.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo Sisi tukawa tunapita nazo daily.